Yes bana, mambo vipi mtazamaji wa Gangana Infoz Channel, pale pale ambapo unatufuatilia kupitia mitandao ya kijamii. Niseme tu endelea kutufuatilia kupitia mitandao ya kijamii ili uwe wa kwanza kupata zile update kali zote ambazo zinaendelea kupitia mitandao ya kijamii. Na moja kwa moja taarifa nilionayo hapa ni CCM ilijipanga ikashinda, wengine hawakujiandaa. Kada wa CCM Mchungaji Peter Msigwa amesema CCM ilijipanga ndio maana imeshinda kwa kishindo uchaguzi wa serikali za mitaa mwaka huu, huku akisema vyama vya upinzani havikujiandaa kwa uchaguzi huo. Akiongea na waandishi wa habari usiku huu jijini Dar es Salaam, Msigwa amesema juzi tumemaliza uchaguzi na tumeona matokeo na tumeona baadhi ya vyama vya siasa vikilalamika na kutafuta visingizio mbalimbali, na mimi nimeona niongee nanyi kwa sababu kuna vyama vya siasa vinaashiria kutaka kuendeleza upotoshaji dhidi ya CCM. CCM ilisimamia wagombea 100% katika vijiji vyote Tanzania na mitaa na vitongoji, lakini Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kinachojiita chama kikuu cha upinzani katika vijiji kilisimamia 34%, vitongoji 23%, mitaa 67%. Maana yake vijiji vipatavyo 5801 kati ya vijiji 12319 vilikuwa havina wagombea kutoka chama cha upinzani cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Haya yote yalitokea kwa sababu vyama vya upinzani havikujiandaa na uchaguzi, wakati Rais Samia anasimamia utekelezaji wa ilani ya CCM kwenye sekta mbalimbali, wakati Daktari Nchimbi na sekretariat ya CCM wanazunguluka nchi nzima kukagua uhai wa chama. Vyama vya upinzani hususani Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema vilikuwa vinahangaika na maandamano badala ya kujenga vyama vyao. Uchaguzi ulipofika wamejikuta hawajajiandaa vyema. Mwaka 2020 Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema walisema hawatoshiriki uchaguzi wowote mpaka katiba ibadilishwe au kuwe na tume huru. Lakini hawa watu wana ndimi mbili. Kabla ya tume huru na kupatikana katika katiba mpya, wao wameshiriki uchaguzi wa serikali za mitaa. Bana, hii ni taarifa kubwa ambayo inaendelea kuzungumzwa kutoka kwa kada wa chama cha CCM Peter Msigwa, ambapo tunafahamu aliwahi kuwa kada wa chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, lakini alihamia chama cha CCM. So amezungumzia kuhusiana na jinsi gani ambavyo Chama cha Mapinduzi CCM kimefanikiwa kushinda uchaguzi wa serikali za mitaa kwa 100%, huku akizungumza kwamba chama hicho kiliwekeza katika kukinadi chama kupitia vijiji, vitongoji, mitaa na maeneo mbalimbali. Lakini kwa upande wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo, wao walijikita katika upande wa maandamano pekee, walisahau kujikita katika uchaguzi wa serikali za mitaa, katika kupeleka sera zao kupitia mitaa mbalimbali, vijiji na vitongoji. Mimi ni Jackson Jambele, endelea kufuatilia kupitia Gangana Infoz Channel ili tukujuze yale machache kati ya yale mengi ambayo yanaendelea kuzungumzwa kupitia maeneo mbalimbali.